Ni wakati mwingine ambao Mungu ametupa kujifunza kwa pamoja. Karibu sana, naomba usisahau kusubscribe channel yangu na kushare ili uweze kupata masomo na mafundisho mbalimbali ya uhusuyo familia pamoja na malezi. Na leo nataka nilete somo kwako linalosema, linazungumza juu ya majeraha ya utotoni. Kama una majeraha ya utotoni toka kwa wazazi, unapaswa kufanya nini ili uweze kupona? Hilo ni jambo ambalo wengi wanaweza wakawa wanajiuliza. Nawezaje kufanya ili niweze kupona katika majeraha ambayo nimepata kutoka kwa mzazi wangu? Kati ya majeraha yanayoumiza sana ni majeraha yanayotoka mtu anayotoka nayo kutoka utotoni. Unajua sasa amebeba jambo ambalo ameumia kutoka akiwa mtoto na kuendelea mpaka anapokuwa mtu mzima. Ni kitu ambacho kitaendelea kumtesa, kumuumiza na kumpa kwenye mazingira magumu sana. Sasa nataka nikuambie na nikuonyeshe unapaswa kufanya nini ili kuondoa, ili kupona kabisa katika majeraha uliopata kutoka utotoni, kutoka kwa wazazi wako. Jambo la kwanza, kubali jeraha. Lazima ukubali kwamba ni kweli nimejeruhiwa. Lazima utambue, usikane hisia zako. Hisia zinakuonyesha kwamba umepata shida, umejeruhiwa, kuna namna ambavyo hukutendewa vizuri. Lazima utambue hilo kwamba ni kweli kuna majeraha yamenipata. Sasa kutambua maumivu ni hatua ya kwanza ya uponyaji. Unajua hata unapotambua kosa ndio hatua ya kwanza ya kurekebisha na kufanya vizuri zaidi. Sasa Biblia inatuambia katika kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 18, Roho wa Bwana yu juu yangu. Huyu ni Yesu alikuwa anasema, amenituma kuwahubiria maskini habari njema, kuponya walio na mioyo iliyovunjika, kama wewe ambaye umejeruhiwa na maumivu ya utotoni. Nikwambie, Yesu ndiye daktari pekee wa moyo anayeweza kukuponya majeraha ya ndani. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kufanya hivyo. Hakuna tiba nyingine ambayo unaweza kufanya ukapata tiba hiyo. Sasa kubali kwamba ulijeruhiwa na ufahamu kwamba Mungu ana mpango na wewe na Yesu ana mpango na wewe, hasa kuondoa yale mambo ambayo yamekuumiza na kukuweka katika hali ambayo unayo. Lakini jambo la pili ambapo unapaswa kufanya, tambua thamani yako. Umekwisha kufahamu kwamba wewe umejeruhiwa, lakini sasa tambua thamani yako. Mara nyingi majeraha ya wazazi huondoa kujiona wa maana, ile self worth. Yaani mtu anashindwa kujiona wa maana. Sasa iko hivi, thamani yako haitokani na maneno na matendo ya wazazi wako, bali inatokana na Mungu mwenyewe ambaye amekuumba. Sasa Mungu amekuumba kipekee na kwa mfano wake. Hata kama kuna mambo mazito, mambo magumu yamekupata, nataka nikwambie, tambua thamani yako. Unapofahamu thamani yako, maana yake unajiweka katika nafasi ya jinsi Mungu anavyokuona. Unajua Mungu anapotutazama sisi, anatuona kama watu wa thamani, na ndio maana Mungu alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu. Maana yake unaona ile thamani ambayo Mungu ameionyesha kwetu sisi wanadamu. Sasa nawe tambua thamani yako, pamoja na kwamba umeumizwa, una majeraha. Haya ni mambo muhimu yatakayokusaidia kukubali kwamba ni kweli una jeraha, umeumizwa, lakini pia tambua thamani yako na ujione wa maana. Lakini pia unajua Biblia imetupa maneno yenye nguvu sana ya kututia moyo, hasa tunapokuwa katika mazingira ya kuumia, hasa katika yale majeraha ya utotoni. Yeremia 31 mstari wa 3 inasema, nimekupenda kwa upendo wa milele, ndiyo maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Huo ni upendo wa Mungu. Anatuambia sisi ametupenda kwa upendo wa milele, maana yake everlasting love, haina mwisho, daima. Na Zaburi 27 mstari wa 10 anasema, baba yangu na mama yangu wameniacha, lakini Bwana atanikaribisha. Unaona nafasi ya Mungu. Yeye anaweza kuchukua nafasi ya wazazi, yeye anaweza kuchukua nafasi ya yule aliyekuumiza sana. Lakini jambo la tatu, namna ya kujiponya, namna ya kuondoa. Unapaswa kufanya nini ili uweze kupona kabisa yale majeraha ya utotoni? Umeumizwa kwa miaka mingi, umetembea na maumivu kwa miaka mingi. Nakwambia jambo muhimu sana la kufanya, samehe. Unajua kusamehe wazazi waliokukosea si kuhalalisha makosa yao, bali ni kuachilia mzigo ulio ndani yako uweze kuwa huru. Nikwambie, tunaposamehe watu au unaposamehe, si kwamba tunakubali kwamba ubaya uliofanyiwa. Kinachotokea ni kwamba ninaamua kuachilia mzigo unaoniumiza ili Uweze kuwa salama na huru. Nikwambie, unaposamehe, wasamehe wazazi wako. Wamekulea, wamekutunza, ndio kuna hizo changamoto zimekupata, lakini wasamehe, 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 kwa sababu hata Yesu alisema samehe. Hajaweka kikomo kwenye kusamehe, tunapaswa kusamehe. Na ndio maana wanafunzi wake walipomuuliza wakasema, mtu akinikosea nimsamehe mara ngapi? Anamwambia hata 7 mara 70. Maana yake hakuna ukomo katika kusamehe. Lakini pia jijengee, jambo la msingi, jambo la nne, jijengee utambulisho mpya. Jifunze kujiona kama mtu mwenye thamani tofauti na majeraha ya zamani. Jijengee utambulisho mpya. Mimi sio yule wa zamani. Mimi sio yule niliyekuwa naumia na kuteseka. Mimi ni mtu mpya. Jitengenezee utambulisho mpya. Hilo ni eneo ambalo litakusaidia sana kujiimarisha. Lakini pia tumia maandiko ya Biblia na maneno chanya ili kuthibitisha uthamani wako. Unajua, kumbuka wewe ni kiumbe kipya. Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 17 anasema, tazama, sisi tumefanywa kuwa viumbe vipya. Tumia maandiko ya Biblia kujitengenezea uthamani, kujitengenezea ile utambulisho mpya ambao unakuwa nao. Lakini jambo la tano, ili kujiondoa katika yale majeraha ya maumivu ambayo umeteswa na wazazi wako, jifunze upendo wa Mungu Baba. Unajua, kuamini kuwa Mungu anakupenda bila masharti. Mungu alitupenda sisi bila masharti yoyote. Unajua, unaona, uwe na maombi na utafakari maneno ya Mungu ili kuona upendo wa Mungu ambao ameukamilisha katika maisha yetu. Na ndio maana uliona katika ile Yeremia anasema, nimekupenda kwa upendo wa milele. Huu ni upendo usiokuwa na masharti. Watu wengine wanaweza kutupenda kwa sababu ya malengo na makusudi ambayo wanaweza kufikiri sisi tunaweza kufanya au kuwasaidia au kufanya hiki na kile, lakini upendo wa Mungu hauna masharti. Ndio maana anasema nimekupenda upendo wa milele, ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Maana yake unaona ule upendo ambao Mungu ameachilia kwetu ni ule ambao hauna masharti. Lakini pia jifunze kujenga mahusiano mapya na salama. Jenga mahusiano mapya na salama. Tafuta marafiki, familia za kiroho ambazo watakujenga, jamii yenye upendo. Maana sasa unajiondoa, unataka kuondoka katika hali ya kuumizwa. Tafuta watu ambao wanaweza kuwa karibu na wewe. Tafuta msaada wa kiroho pia, ambapo watu wataweza kukujengea uhusiano mzuri. Jenga uhusiano na watu ambao si hatari. Unajua kuna watu ambao ni hatarishi sana, wanaweza kwa kukuumiza tena. Badala ya kuishi kwa furaha, unajikuta tena unaishi kwa upweke. Tafuta, jenga mahusiano na watu ambao unajua hawa ni salama. Lakini pia zungumza na mtu anayeaminika. Mara nyingi sana tunapokuwa katika changamoto, tafuta watu wanaoaminika. Si kila mtu mwambie tatizo lako au shida yako. Tafuta, hata kama unatafuta ushauri na saa, unahitaji kupata counseling, zile therapy na nini, tafuta mtaalamu wa kisaikolojia ambaye anaweza kukusaidia. Lakini pia zungumza na rafiki au watu ambao wako karibu na viongozi wa kiroho kama wachungaji, watu wanaweza kukusaidia, mtu ambaye unajua anaweza kukusaidia hata kwa maombi, mnaweza mkaomba pamoja, anaweza kukushika mkono na kukutia nguvu na kukuondoa katika hali hiyo ambayo ulikuwa nayo. Unajua, hayo ni mambo muhimu sana. Na jambo la mwisho, maombi na kumtegemea Mungu. Nikuambie, kuomba, endelea kuomba, maana Roho Mtakatifu atakusaidia kuponya sehemu zilizojeruhiwa. Unajua Isaya 61 mstari wa 3 inasema, kuwapa hao wanaoomboleza mafuta ya furaha, wale wanaoumia, wale wanaoteseka, Roho Mtakatifu huwapa mafuta ya furaha badala ya maombolezo, na vazi la sifa badala ya roho ya uzito. Nikwambie, Mungu hurejesha amani na furaha katika maisha yetu. Hilo ni eneo muhimu sana. Sasa hata kama umepata changamoto nyingi sana, umejeruhiwa utotoni toka kwa wazazi wako, unapaswa kufanya mambo haya ili uweze kupona. Na jambo lingine la kuzingatia ni kwamba nimependa sana kukuletea somo hili, mzazi na mlezi, ili ufahamu kwamba mambo tunayofanya kwa watoto wetu ni ya muhimu sana. Lazima tujenge na kuwajenga watoto wetu kwa namna ambavyo tunaweka alama ambayo hawatatusahau, na daima wataona sisi ni wazazi wenye kujali na tutakuwa na thamani katika maisha yao. Ni vizuri sana ufahamu, mtoto anapenda, kila mzazi, hata mimi mwenyewe natamani moyo wa mtoto wangu mimi niendelee kubaki katika moyo wake.
Kwa mema na sio kwa mabaya. Hata nao unatamani kuwa hivyo. Sasa ni vizuri wakati huu kutengeneza yale mazingira ambayo yanatupelekea sisi watoto wetu wasije wakapata majeraha wakiwa watoto ambayo wataenda nayo mpaka ukubwani. Jitahidi sana na naamini Mungu atakusaidia. Karibu sana. Usisahau kusubscribe na kushare katika chaneli yangu hii ili uweze kuendelea kupata masomo mbalimbali yahusuyo malezi na familia. Mungu akubariki.